Mambo vipi mtazamaji Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Siku nne tangu jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limkamate Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24, kijana anayetuhumiwa kuchoma moto picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Swala hilo limeibua mvutano wa kisheria, ikielezwa hakuna sheria iliyovunjwa. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Julai 3, 2024 kuhusu kosa la kijana huyo na lini atafikishwa mahakamani, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amesema jukumu lao liliishia kumkamata, swala la kumpeleka mahakamani na baki kwa ofisi ya taifa ya mashtaka. Siwezi kusema ni lini atapelekwa mahakamani. Kazi yetu ilikuwa ni kumkamata. Ofisi ya mashtaka ndiyo itaandaa mashtaka kwa kuliangalia ushahidi na kuonyesha vifungu vya kisheria mtuhumiwa amekiuka. Hata hivyo, mmoja wa wanasheria katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali mkoa wa Mbeya, jina limehifadhiwa kwa kuwa si msemaji, amesema hawana mamlaka ya kulizungumzia zaidi ya mwanasheria mkuu wa serikali AG. Hata kama jalada litafika mezani kwetu, tutaangalia kisheria ikoje baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kubaini kama kuna kesi, kisha inaangaliwa sheria. Mwenye mamlaka ya kulisemea hili kwa sasa ni mwanasheria mkuu wa serikali. Hata hivyo, juhudi za kumpata mwanasheria mkuu wa serikali Eliezer Feleshi zinaendelea. Swala hilo pia limeibua mjadala kwenye mitandao ya kijamii na miongoni mwa waliojadili zaidi ni pamoja na wakili Peter Kibatala aliandika ujumbe kupitia ukurasa wake na baadaye alipotafutwa na Mwananchi kufafanua, amesema wamewaelekeza mawakili wawili kwenda kutoa msaada wa kisheria kwa kijana huyo. Hatutaingilia maamuzi ya mkuu wa mkoa aliyetaka kijana huyo ahojiwe, lakini atakapopelekwa mahakamani ana haki ya kupata msaada wa kisheria. Ndiyo maana niliwaagiza mawakili wenzangu wawili kwenda kumsaidia kijana huyo. Wakili wa kujitegemea Philip Mwakilima akizungumza na Mwananchi amesema hakuna sheria wala kifungu kinachoonyesha kuchoma au kutochoma picha kiongozi huyo ni kosa na hakuna athari yoyote kwa jamii. Amesema hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kwa mtu kuonyesha uhalisia au usahihi kuwa picha iliyochomwa ni ya rais, kwani hakuna ushahidi. Je, hiyo picha iliyochomwa ilipigwa na mpiga picha wa serikali? Atoke hadharani kueleza umma athari yake kwa jamii na taifa. Nia ya huyo mchomaji ilikuwa ni athari gani? Ni nani aliyeweza kuonyesha kifungu cha sheria kuwa kuchoma picha ni kosa? Kama picha ya kuchora imefanana na sura ya rais, kwa nini inaonyesha uhalisia wa kwa nini na kuwa ni yeye? Hapo hakuna kinachoweza kuendelea. Chaula au mkazi wa kijiji cha Ntokela wilaya Rungwe anayeelezwa ni msanii wa sanaa ya uchoraji. Alikamatwa akituhumiwa kurekodi video na kuisambaza mitandaoni akichoma picha ya Rais Samia. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera akizungumzia tukio hilo amesema, nimeona video inaonyesha mwananchi mmoja wilayani Rungwe akimkashifu Rais Samia. Mimi kama mkuu wa mkoa sijaridhishwa na jambo hilo. Kwanza si utamaduni wa wanambeya kukashifu viongozi wetu wa kitaifa, tuwaache wafanye kazi na kutuhudumia ili walete mabadiliko makubwa kwenye jamii. Jambo la pili, namwelekeza kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga kuhakikisha anamsaka kijana huyo ambaye ametoa maneno ya kashfa kwa viongozi wetu wa nchi, hasa Rais Samia Suluhu Hassan. Wakili Michael Rugina amesema wanaendelea kufuatilia taratibu za kijana huyo kupelekwa mahakamani na endapo atafikishwa watampatia msaada wa kisheria. Kijana alikamatwa baada ya agizo la mkuu wa mkoa, hasa kutokana na ile video yake. Sisi tumeona kijana yule huenda asipate msaada wa kisheria, ndio maana tumeamua kumsaidia. Amesema kulingana na sheria, mkuu wa mkoa ana haki ya kuagiza mtu akamatwe pale anapoona anahatarisha usalama, lakini mtuhumiwa hapaswi kushikiliwa zaidi ya masaa 24 bila kufikishwa mahakamani. Tunaendelea kufuatilia utaratibu wa kupelekwa mahakamani. Kama hawatampeleka sisi tutakwenda kuwashtaki polisi na mkuu wa mkoa kumlipa huyo kijana fidia. Wakili Michael Mwagasa amesema ni mtazamo wake kuwa hakuna kosa linalotendeka na hakuna anayeweza kueleza iwapo ni kweli alichoma picha. Amesema na hata kama Alichoma amehoji ni wapi ameandika ni picha Rais Samia na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kauli za wananchi zikoje? Diwani kata ya Ndato Samuel Majuto amesema tukio hilo limezua taharuki, kwani jamii imeshindwa kuelewa alitumia muda gani kujipiga picha na kutuma kwenye mitandao ya kijamii. Hata sisi tukio hilo limetushtua baada ya kusambaa mitandaoni. Mlengwa ni kijana mtiifu na anaishi vizuri na jamii, hana matukio mabaya na anashirikiana vyema katika maendeleo. Amesema hawatambui ilikuwaje, kama alikuwa peke yake au kuna watu waliohusika kumpiga picha na kutuma kwenye mitandao ya kijamii. Mkazi wa kijiji cha Ntolela Jeremia Peter amesema kitendo hicho kimejenga taswira mbaya. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ya watu ambavyo walikuwa wameona namna ambavyo tukio hili liliweza kutokea, na mashahidi hapo pia ameweza kutoa maelekezo yake kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea hii. Mimi ni Ezekia Mteru kutoka Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.